A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa ishtabakum. Waqala aidan walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Waqala ta'ala aidan waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Waqala Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Waqala Allahu ta'ala inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji, naomba kidogo nasaha yangu ianze kuzitafsiri hizi aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu niandamishe na ujumbe wa siku ya leo. Anasema wajahidu fillahi haqqa jihadihi wajtabakum, na piganieni, jitahidini katika njia yake ya Allah, mmechaguliwa kwa sababu ya jambo hilo. Lakini aya nyingine, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, na wale ambao watapigana jihadi au wale ambao wamejitahidi kwa ajili yetu, na sisi tutawaongoza katika njia zetu, na Mwenyezi Mungu yupo pamoja na watu wema. Na akasema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuntum khaira ummatin waltakum minkum ummati. Sorry, zote aya hizo zipo. Waltakum minkum umma, na lipatikane miongoni mwenu kundi. Aya hii nafikiri katika suratu Ali Imran, waltakum minkum umma, naam, suratu Ali Imran, lipatikane miongoni mwenu kundi liamrishe mema, lilinganie kheri, liamrishe mema, likataze mabaya. Na akafunga maneno yake kwa kusema wa ulaika humul muflihun, na watu hao watakaofanya kuamrisha kheri, kuamrisha mema, kukataza mabaya, akasema watakuwa katika watu waliofaulu. Nasi tunasema Allahumma ja'alna minal muflihin, Mwenyezi Mungu tujalie tuwe miongoni mwa watu wenye kufaulu, yani watu wenye kuamrisha mema na kukataza yalokuwa mabaya. Tuamrishe mema ijapo hatujafanya yote, lakini pia tukataze maovu hata kama hatujaacha yote, kwa sababu kuamrisha mema japo hukuyafanya yote ni njia itakayokukurubisha kuyafanya yale mema, na kukataza maovu japo hujayaacha yote ni njia ambayo itakupiga breki kutokutenda au kuyaendea hayo maovu. Aya nyingine akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ni kujuvisheni juu ya biashara ambayo itakuokoeni na adhabu kali, ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na kuipigania dini yake. Ni jambo la thamani sana kwa mali zenu na nafsi zenu, jambo hilo ni bora kwenu nyinyi. Lakini aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenunua kutoka kwa waumini mali zao na nafsi zao. Aya ya mwanzo, tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum.
Kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu kwa mali na nafsi. Hapa imeonekana mali imepewa umuhimu mkubwa, na aya tunaona ikitanguliza jambo kitafsiri ni zito. Kwa hiyo hapa inaonekana mali ni muhimu kuliko nafsi, lakini nitasema vyote viko daraja moja, kwa sababu kuna sehemu Mwenyezi Mungu ametanguliza nafsi kabla ya mali, akasema inna Allaha ishtara, Mwenyezi Mungu hakika, nuni ya taukidi, inna Allaha ishtara, hakika Mwenyezi Mungu kishanunua, minal mu'minina, kutokamana na miongoni mwa hao waumini, anfusahum. Hapa ametanguliza nafsi, mali zao na nafsi zao, bi anna lahum aljanna, ili awalipe pepo. Mwenyezi Mungu ameshafanya biashara, japokuwa anasema almalu mali, mali hizo mlizokuwa nazo ni mali zangu na nafsi zangu, si nimeziumba mimi. Ishtarau aljannata bimali, basi nunueni pepo yangu kwa mali yangu. Anna sil'ata Allahi ghalia, bidhaa anayoiuza Mwenyezi Mungu ni ya thamani. Anna sil'ata Allahi aljanna, na bidhaa ya Mungu ni pepo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tukitoa mali na nafsi, kwa sababu dini kwa njia yoyote ile ili isambae, basi Mwenyezi Mungu atatulipa pepo. Na pepo ni kitu au ni jambo adhim, ni jambo muhimu, na wote tuwafanye ibada kwa sababu tunataka pepo. Mwenyezi Mungu atuingize peponi. So dunia, adunia fania, dunia itakuja kutoweka. Wal akhiratu khairun wa abqa, na akhira ndo bora na ndo yenye kubakia akhira. Tusishtuke nilivyotaja maneno walladhina jahadu, nikasema maneno wajahidu fi sabilillahi, kwamba huyu aamrisha jihadi. Yote yetu, yote yetu, lakini naweza kusema kwa sasa ni mambo yamepumzika na wala hatuyaombi, kwa sababu hakuna haja ya watu kuingia katika machafuko bila sababu. Ikiwepo amani ni jambo ambalo Mtume kaliomba, na sisi tunamwomba Mungu hata mpaka tufe isitokee machafuko tukaingia katika vita. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ikibidi ulimwengu mzima unyamaze, si kwamba ni faradhi watu wakosane ili wapigane. Kwa hiyo jambo hili la jihadi limekuwa kubwa, lina ujira kwa sababu ni gumu na linatokea kwa dharura, na hatutarajii insha Allah dharura hiyo kutokea. Tunamwomba Mwenyezi Mungu asituletee matatizo ya kuuana na kupigana, ayaweke mbali na sisi. Isipokuwa hili neno la jihadi limebabaduliwa, limenyambuliwa, wanawazuoni wamelieleza katika milango mingi kwamba ukisikia neno jihadi si upanga tu, hata kuizuia nafsi yako kutokamana na maasi ni jihadi, kwenda kuitafuta ilmu zote ni sabilillahi, lakini pia kuieneza dini kwa njia moja ama nyingine pia ni jihadi. Mtume alipotoka katika vita vingi kurudi katika mji wake akawaambia, tumetoka kwenye jihadi ndogo tunaelekea jihad akbar, jihadi kubwa kuliko zote. Walishtuka sana maswahaba, watu washakuwa vilema tena, kumbe kuna vita vikubwa. Mtume akasema, simaanishi neno jihadi vita. Allahu akbar. Anasema anakusudia jihadi ya kupambana na mtu na nafsi yake. So nafsi ilivyo amara inaamrisha bisui, mambo maovu machafu. Kwa hiyo kupambana nayo ni sehemu ya jihadi. Hapa tumeona neno jihadi si la kututisha, na hata wale wengine ambao hawajui vizuri lugha ya Kiarabu wasilielewe vibaya. Qurani haiweki maneno ya fujo na chanzo cha ugomvi katika kitabu Tahara, kitabu kitukufu, bali Qurani ni mtetezi waliokuwa Muislamu na hata asiokuwa Muislamu. Barakallahu fikum. Naendelea na nasaha yangu. Inaonekana kichwa chake cha habari inasema kila mmoja kwa njia yake ajitahidi kusambaza dini ya Mwenyezi Mungu, ajitahidi kutetea neno la Mungu lifike mbali, au promo Uislamu kwa vile anavyoweza. Na umebarikiwa sana kama biashara zako zitakuwa ni sababu ya kumtajataja Mungu. Ikiwa kula yako lazima watu waujue Uislamu, hili ni jambo zuri. Hata asubuhi leo nilikuwa nikizungumza na vijana walionizunguka nikiwaambia mpaka sasa Siku zote kila tunachokifanya biashara zetu ziwe kama biashara za maswahaba. Yaani maswahaba vile walivyokuwa wakifanya biashara zao ilikuwa ni sababu ya watu wengine kusilimu. Mfano, sahaba alikuwa akiuza tende nzuri, anakuja mwingine anazihitaji, anamwambia hapana, kanunue kwa yule bwana. Yule anasema kwani hizi zina ila? Asema hazina ila, isipokuwa yule mwenzangu tokea asubuhi hajanunua, hajauza, mimi nishauza mara mbili, kwa hiyo kanunue kwake. Mpaka anauliza kwani nyinyi kina nani? Hapo wameingia Uhabeshi huko, wameingia nchi kadhaa. Asema sisi ni Waislamu. Sasa nitakuwaje niwe Muislamu kama nyinyi? Walikuwa wakisema tukunu mithluna, kweni kama sisi. Kwa hiyo kama wewe shughuli zako ni za gereji, ziboreshe sana, ziende Kiislamu Islamu. Hata kama shughuli zako ni za tiba, jitahidi sana, mtaje Mungu sana katika shughuli zako, mtaje Mtume sana, taja wanavyoni, taja Uislamu. Yaani mpaka asiokuwa Muislamu aamini, aone kama ni biashara za Kiislamu. Mwenyezi Mungu hata kunyima riziki, watakuja tu wala hawatoacha kweli. Ukijua jambo la dini ni muhimu, Bwana Mtume rehma na amani juu yake ana ami yake Jaafar bin Abi Talib, Abdul Muttalib, anampenda sana sana Jaafar radhiyallahu ta'ala anhu, ami yake Mtume anampenda, mtoto wa ami yake Mtume anampenda Jaafar. Sasa siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma kundi la Waislamu likaenda nchi ya Najdi, likarudi na ushindi wa kivita, na ule mji ukafunguka sasa uwe wa Kiislamu Najdi. Mpaka mwingine asema nipata wakia 300 bwana. Sasa wakati wanarudi katika ule msafara, Mtume alifurahi sana. Waislamu kupata ushindi ni jambo la kheri, watu hawajafa bali wamepata ushindi. Hili kwa Mtume lilifurahisha nafsi yake. Maanake Mtume wetu alikuwa mwingi wa kufurahi. Kufurahi ni sehemu ya sunna na ni maumbile. Wale ambao hawataki kufurahia hasa wanakuwa wakali katika dini waelewe Mtume alikuwa sababu ndogo tu akifurahi. Mtume wa Allah alikuwa akifurahi Mtume. Sasa basi siku ile ile alirudi huyu ndugu yake Jaafar, ambaye Jaafar alikuwa nje ya mji wa Madina siku kadhaa au miezi kadhaa. Sasa siku ile ile ya ushindi ndiyo amerudi. Sasa Mtume wa Allah anasema leo nina furaha mbili, nina farhatani, nina furaha mbili, kupata ushindi jeshi langu la Kiislamu, lakini na Jaafar kurudi. Sasa Jaafar kesha arudi, nifurahie kipi? Kurudi kwa Jaafari au nifurahie kupatikana kwa Waislamu? Yaani ni kuonekana Mtume ana furaha na anashindwa kuelewa kipi afurahie zaidi, na maana yote ameyapenda. Lakini pamoja na yote huwatakia watu kheri, japo kwa macho zile kheri zinaumiza. Wakati huo huo ameandaa kundi. Hilo kundi aliloliandaa Mtume wa Allah, akampanga ndugu yake Jaafar naye aungane na kundi hilo. Na Mtume alikuwa akiongea kwa kinaya tu, lakini anayoyaongea hayarudi nyuma. Akasema, haya, nendeni katika msafara. Lakini msafara huu ndani yake alikuwemo Sayyidina Jaafar, ndani yake walikuwemo Abdullah bin Rawaha radhiyallahu ta'ala anhum wa baqiya sahabati ajma'ina. Basi wakati wanakwenda katika msafara ule, ikafikia hatua Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu lake akaeleza, nendeni katika jihad. Mkifika katika uwanja wa jihad, akiuliwa Jaafar, basi bendera ya Kiislamu aishike Ibn Rawaha, Abdullah bin Rawaha. Abdullah bin Rawaha akiuawa, basi fulani ashike hii bendera. Katika hali ile, shika simu kijana. Katika hali ile wabashiri watu kama sita Mtume wa Allah, huyu akifa fulani afanye hivi, huyu akifa fulani afanye vile, huyu akifa fulani afanye vile.
Hapo watu wakatambua ni kweli watu watakufa. Cha kujifunza, amefurahi kurudi kwa Abdallah, lakini leo imepatikana kundi nyingine ya kwenda jihadi na Mtume yuwajua watakufa, lakini yule aliyomfurahia anamruhusu na kumsainisha aende katika kundi lile. Hapa ni kuonekana Bwana Mtume alikuwa akiwaonyesha tu umuhimu wa nyumba ya akhera kuijenga. Anajua atamkosa ndugu yake, lakini kufa sabilillah aliona ni jambo moja muhimu sana. Barakallahu fihi, Allah mbariki sana Abdallah ibn Rawaha, Jaafar radhiallahu ta'ala anhuma. Ni kuonesha tu ule umuhimu kuisambaza dini kuna utukufu mkubwa. Sasa ilikuwa usiku wa Alhamis, ulikuwa ni usiku wa Alhamis. Wakati ni usiku wa Alhamisi, wanaenda katika safari ile, sahaba mmoja akasema maneno ya Mtume, fulani akifa fulani atafanya hivi, fulani akifa. Hapa inaonekana kwa hakika harudi mtu. Sasa kesho ni Ijumaa, kwa hiyo aljumaa ya kesho wacha nisikilize hutuba ya mwisho ya Bwana Mtume niende kauawe huko. Basi yule bwana hakwenda. Alfajiri Bwana Mtume anamuona baada ya salatu alfajiri, akaambia hebu njoo, kwani wewe katika wasafiri wa kwenda safari hujarauka na wenzio? Akasema nimerauka ya Rasul, nimetiania nitakwenda, nimo. Haya, kwa nini umebaki? Akaambia vile ulivyosema nilitambua tu haturudi salama. Sasa nikaona nipate thawabu za ziada, fadhila za ziada kwa kuswali sala ya Ijumaa nyuma yako na salatul fajiri nyuma yako, ni jambo kubwa ile. Mtume akamwambia ni nia nzuri, lakini huwezi kuwafikia wale mabwana. Wamekupita muda gani? Ambia nusu siku tu, lakini mnyama wangu anakwenda mbio kuliko wanyama wao, kwa hiyo nitaingia nao. Akaambia katika mambo ya kukimbiliwa ni jitimai ya amali. Huu si umma wa infradia, sio ya mtu amali peke peke, ni kuwahi amali za pamoja. Amali za pamoja ni bahari, amali ya peke yako ni tone. Ndio maana ukiona sala ya jamaa ina ubora, na mkiiacha sala ya jamaa, kumbukeni mmeacha sunna ya uongofu, sunna ya nabii wenu. Na watu akisema sehemu nyingine, kama wako watu hata watu watano katika kijiji hawaswali swala ya Ijumaa wala jamaa, anasema tambueni shetani amewatawala. Hata akasema yadullahi ma'al jamaa, msaada wa Mungu ni wa pamoja pamoja. Kondoo mpweke huliwa na mbwa mwitu. Hata sala ya mtu peke yake mara nyingine ibilisi humchezea kujiona kama mcha Mungu. Swali na wenzio. Hata sala za qiyamu lail za nawafil watu waswali kwa pamoja. Amali ya pamoja ni muhimu, lakini ule upamoja uwe wa mwanzo uwahi, nayo ina fadhila kuwahi, sio kufika. Kila mtu atafika kwenye amali ya pamoja. Ukisikia hivi sasa watu watakiwa wale, basi wahi kuna mikono ufike chapchap katika ile amali. Yani tungefuata mafundisho ya Kiislamu hata kazini tusingekuwa wazembe. Marake ungekuwa kazi yetu ya pamoja, tunauza maji, basi ungekuwa wewe umefika, umekuwa wa kwanza. Lakini sisi tunajua ni kufika tu, si kuwahi. Kwa hiyo amali za pamoja, Mtume alikuwa anapenda sana watu wawe wamoja, na watu wakiwa wamoja na nyoyo zao zinakuwa moja. Mtume akamwambia fanya haraka sana, usisubiri hutuba yangu ya Ijumaa, nenda. Yule bwana akaondoka. Bwana Mtume ilipofika wakati wa salatul Jumaa akatoa hutuba ya Ijumaa, lakini hutuba ya Rasulullah alielezea, ilikuwa Mwenyezi Mungu katika ile mimbari yake alimletea skrini. Kili hizi TV zimeanza sasa hivi, zama hizo. Ndio maana tunasema sisi siku hizi tumechelewa, tunajiona tumeendelea. Mtu mmoja alimsema mwenzie, we darweshi we, mnalala tu msikitini hapa, wenzienu wana maendeleo makubwa, wanaenda mpaka mwezini. Yule bwana akasema sawa, kwani bwana na mtumwa nani itakiwa amfuate mwenzie? Mtumwa itakiwa amfuate bwana wake. Sasa sisi ni mabwana, So kila kilichoumbwa li khidmati linsani, walaqad karramna bani adama, mwisho sema fadhalna mimman khalaqna tafdhila. Binadamu amefadhilishwa katika vilivyoumbwa vyote. Mimi ni mtukufu, mwezi ni mtumwa kwangu. Itakiwa sisi tufanye amali njema, sio tuufuate mwezi. Huu ni udhalili, mwezi utufuate sisi. Yule bwana akacheka, ha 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 ha, wewe kweli una akili, hauna akili nzuri, mwezi ukufuate. Akaambia umemfuata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kule kuna Suratul Qamar, iqtarabati saa wanshaqa al-qamar. Mtume alifanya amali, mwezi ulishuka ukapasuka vipande viwili, kimoja kikaja kulia kikasema shahadu an la ilaha illallah, chingine kikaja kushoto kusema washahadu anna Muhammad. Unanielewa kidogo? Ile bwana akawa Sasa hivi vitu hivi sio kwamba TV zimeanza leo bwana, walikuwa wakiletewa tu. Ipo bwana mmoja aitwa Saria, Amir al-Mu'minin na Umar alikuwa huko Maka, amekaa Maka pale anaongoza Waislamu, huku yuko ofisini subiri kwanza niongeleshe, anaanza kusema ya Saria al-Jabal. Watu wanaambia Amir al-Mu'minin, unaongea na nani? Akaambia namuona Saria. Saria kipindi hicho katumwa Roma, Rumu, Italia. Omar yupo Madina. Anaambia namwambia aangalie nyuma ya mlima kuna maadui. Na Saina Saria alikuwa amiri wa jeshi kule. Baada ya pale anambia Waislamu rudini nyuma, pandeni juu ya mlima. Alafu baada ya pale wakazunguka maadui, wakamwambia una macho ya nyuma, umejuaje? Akamwambia nilisikia sauti ya Amir al-Mu'minin Umar. Wewe uko Roma hapa Italia, mwenzio yuko Saudi Arabia. Ambia naam, nisikia sauti yake ikisema ya Sari al-Jabal. Allah, wanaume hawa shekhe, sijui lini tutawafikia hawa ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, wakiitwa radhiyallahu ta'ala anhum, haki yao, in tuti'uhum tahtadu, mkiwatii mtaongoka. Na sisi hatuna kigezo chingine, sijui babu wangu mzaa, sijui mzee kitunguu, mzee kiazi, hawa ndo wa kuiga. Hadhihi uswatuna, haulai uswatuna wa qudwatuna, hivi ndo vigezo vyetu. Anayetaka kuiga awege kad matu Muhammadun wa suhuba, wale walokufa Muhammadi na sahaba zake. Mwenyezi Mungu atujalie tusogelee masahaba, dunia tutaiacha hii. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa khutbatul Jumaa, khutbatu mimbaria. Ile khutba akawa ameletewa TV na Mwenyezi Mungu kuonesha mambo yanaendelea katika uwanja wa vita wa kundi aloituma usiku wa Alhamisi. Sallu ala nabii. Mtume katika khutbatul Jumaa akawa anafungua kama unavyoona mtu akitangaza mpira kwenye skrini, anasema mashaallah, imma maudhui khutbatina alyawm inwanuha, imma maudhui ya khutba yetu ya leo, inwani yake, kichwa chake cha habari, nitakuelezeni matukio yanayojiri katika uwanja wa jihadi, kina Jaafar na Abdallah bin Rawaha na wenzio waliokwenda huko, na waona hivi sasa live maswahaba msikitini wamekaa kimya. Mtume anaeleza mashambulizi. Abdullah bin Rawaha, Abdullah bin Rawaha anapambana vikali, kaingia katikati ya maadui. Stushihida kad qutil, kisha wawa Abdullah bin Rawaha, kakatwa shingo yake Abdullah bin Rawaha. Watu wanasikiliza khutba. Kisha kimekuja sarir min dhahabin, kitanda cha dhahabu kutoka peponi, wameichukua roho yake na amevishwa kafan min aljanna, sanda kutoka peponi, imepelekwa roho yake, kapelekwa peponi. Watu msikitini, kwa sababu masahaba walikuwa ukiwatajia pepo ushawachanganya kabisa, kwa sababu wenzetu dunia walikuwa wameishika mkononi, akhira ameweka kichwani. Wajua mbeba ndoo na kidumu, anabeba ndoo na kidumu, akiteleza anaachia kipi? Kile cha mkononi.
Cha mkononi inashikilia juu.
Sasa si sahaba ridwanu alaihim ajmain walikuwa wamebeba Akhera kichwani. Akhera ikileta shida tu mtu huidhuru dunia yake, anatupa. Na ushahidi upo. Sayyidina Ali siku moja alikuwa asema, alikuwa amesimama, arkha lailu sudurahu wa gharat nujuma, ule usiku giza nene, hakuna hata nyota. Yamilu fi mihrabi qabidan lihiyatihi wa yabqa abuka alhazin, amekaa kwenye mihrabu anavuta ndevu kwa uchungu na hasira, analia, yatamalmal kama tamalmala salim, yani anahangaika, hana utulivu kama mtu along'atwa na nyoka usiku, huku analia sema ya Rabbana ya Rabbana atadharau ilai, Mola nakuja kwako sasa. Alafu thumma yaqulu lidunya, anaiambia dunia, ilayya tagharwarti, wewe unanihadaa mimi. Ilayya tashawafti, wewe unajipendekeza kwangu. Ghurri ghairi, anasema hivyo, ghurri ghairi, wewe si una ghururi, kamdanganye mwingine sio Ali. Afu akaongeza kadi ya tahqiqi, qad batatuki thalatha, nimekupa talaka tatu. Anaiponda fa umruka qasir, maisha yako yenyewe mafupi, miaka 100 mtu hafiki, ashakufilia mbali. Wa khataruki yasir, heshima zako za upambe nyepesi nyepesi tu. Leo unasifiwa, mara kesho wewe ni raisi, kesho kutwa umeuawa na uraisi wako, sifa ziko wapi? Alikuwa akilia hivyo hivyo. Ina maana akhera yao ikisumbua kidogo, wanaidhuru dunia, wanaipata talaka kabisa. Jahilun min amri dunia, alim min amri al-akhirah, washamba kwelikweli wa mambo ya kidunia, lakini wajanja wa akhera, ndo maana wamefanikiwa. Na ukisikia ile maneno tashabbahu ma'a kirami, jifananizeni na watu wema, fa in lam takunu mithlahum, kama hamjafanana na wao, fa inna tashabbuha ma'a kirami falahu, kujifananiza nao ni kufanikiwa. Sasa wanasema alama ya mtu kwamba ni alim, mwanachuoni, alama yake kubwa ni zuhudi, nyongo ya dunia. Zuhudi ni nyongo ya dunia. Na hapa kwenye nyongo ya dunia watu hawajaelewa. Watu shekhe anaponda dunia, ye mwenyewe ana gari, ye mwenyewe kanzu yake 80,000. Imamu Maliki anasema azuhudu fil qalbi, azuhudu fil qalbi, ile nyongo ya dunia iwe ndani ya moyo, isiwe huna kitu afu unaponda tu magari ya makopo tu hayo, mchanga tu, si hauna. Ukiwa nayo, anasema Maliki, ukiwa na gari zuri, una pesa nunua, una hela ya kununua chakula kizuri nunua, lakini maana yake usione ndo ushafika, utmaanna fiha, ukajidai. Inna Allah la yuhibbu kulla fakharin mukhtarin fakhur, Mwenyezi Mungu hapendi mukafiran mufakhiran, mtu ambaye mwenye kujifakharisha, mukafilan, mwenye kulimbikiza tu, abdu mali, anaabudia mali, mali kwa dharura, kila unapoipata kwamba hii mali naitafuta sababu dini yangu isitetereke. Kuomba ni haramu na masuhulia nyuma, lakini hichi usikisujudie, ujue siku moja nitaiacha. Ukiwa na msimamo huo, huwezi kushindwa kutoa zaka, huwezi kwenda haji, huwezi kuacha faraidhi za dini, huwezi kutokusaidia maskini. Kinyume chake utakuwa bakhili. Kwa hiyo ukiwa na kitu kizuri taladha nacho, lakini ukikanushe hichi, si kwamba hichi ndo nishafika. Usilewe na kile kitu, ndo maana ya zuhudi. Na alhamdulillah ni zile dua tunazoziomba, Allahumma ij'al dunya fi aidina wala taj'al fi qulubina. Hii dunia iweke mikononi, ina maana iwepo mikononi, isiingie moyoni. Kuna mtu akiishiwa na pesa kishachanganyikiwa. Si tunamshukuru Mungu, maisha yote yameshatulambisha, maisha ya kimaskini, hatukuonesha huzuni endelevu, maisha ya kupata kidogo, hatukuonesha furaha endelevu, kawaida tu.
Mwanachuoni mmoja akaja akaambiwa, anasomesha darsa, shekhe, safina taka, boti lako, meli yako ile mpya ulionunua imezama shekhe, total. Shekhe yule akaingiza mkono wake akashika hivi, akasema alhamdulillah ala kulli hali, akaendeleza kusomesha. Akaja mara nyingine, shekhe, kumbe sio ile meli yako, ni meli ya mwingine ndio imezama, yako nzima na isharudi na mzigo. Akaingiza mkono wake akasema alhamdulillah. Wanafunzi, shekhe, mbona katika hali zote alhamdulillah? Ambia naam, nilivyoambiwa nimepata hasara ya mamilioni, chombo changu kimepotea, niliushika moyo wangu nikauona umetulizana, nikaona walladhina amanu watatmainu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatmainu alqulubi. Nyoyo hazitulizani kwa vitu, dhikri imetulizana, nikaona moyo haujapaparika. Hapa ndo mmekimbilia. Ibrahimu chanzo cha kufaulu, idh jaa rabbahu biqalbin salim, alivyomjia Mola wake na moyo uliosalimika. Sasa nikaona moyo wangu umetulia, umesalimika, nasema alhamdulillah. Haujapata huzuni mpaka presha zikashuka, saa hizi kutiwa madripu bwana kwa sababu ya dunia. Na hivi sasa tena nikasikia jambo kubwa zito jingine. Lipi? Nikaambiwa kumbe biashara zangu zinaenda vizuri, hazijaharibika. Pia nikashika hapa, maana pressure ina furaha inamuumiza mtu saa nyingine. Nikaona moyo wangu hata haujashtuka, nikasema alhamdulillah, niko sawa. Hivi ndio itakiwa tuishi. Yaani karatasi ya pesa na karatasi ya kawaida ukizifikie stage uzione ni sawa sawa, wallahi umefanikiwa sana. Dongo la dhahabu na dongo la mchanga ulione ni sawa sawa, umefanikiwa. Yani nughayiru yaqinuna min almakhluqi ila alkhaliqi, min almushahadati ila almughaibati, min almali ila alamal. Tubadilishe system yetu sisi kutoka kwa vitu tukimbilie katika amali, kwamba katika vitu hakuna utulivu, ni sababu za raha, lakini ndani yake hakuna raha. Mwenyezi Mungu anaweza akakupa kila kitu na akakupa pressure za kila kitu. Kwa hiyo ukimpata Allah umepata everything, umepata kila kitu, na ukimkosa Allah umekosa kila kitu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema fulani ameuawa kapelekwa peponi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akaja kwa ndugu yake Jafar. Jafar naye kauawa, kachukuliwa na kitanda kapelekwa peponi. Akaja zamu ya yule bwana aliochelewa. Fulani naye anapambana anapambana. Tuufia, kishakufa na yeye huyu. Kisha Mtume hajasema haraka haraka kapelekwa peponi. Mtume akanyamaza. Watu wanaonong'onezana, au alikuwa mnafiki huyo? Mbona hatuambii kaenda peponi? Akishaumia, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamani, kishaumia. Alafu baada ya muda mchache, naye huyo kapelekwa peponi, mashallah. Basi khutba ya Ijumaa ilivyoisha, kila mmoja anataka kujua hapa vipi. Kila mmoja, ya Rasulullah, hebu tuambie, hebu tueleze huu mchezo huu. Mtume akaambia, haya, njoeni. Huyu hapa, huyu kuna mmoja alikuwa ni rajulun aswad, mweusi. Alimwambia Mtume, ana rajulun aswadun qabihul laun, mimi mweusi, rangi yangu nahisi mbaya, nikipigana nitaenda peponi na weusi huu. Angalia watu wanamuuliza Mtume. Mtume ambia, kwa nini bwana? Hasana Allahu wajhika wa tayyibi rihika wa kathara mala, utaenda peponi. Naye alikuwa katika msafara akapigana, alivyokuwa na ikhlasu ikavaa kama kitu kama nikabu. Watu wanamuuliza, we nani wewe? Asema Allahu wa rasuluhu a'lam. Angalia ikhlas, Mungu na mtume ndo anajua. Sahaba walikuwa wajioneshi. Shekhe Sayyidina Ali alikuwa na nguvu, anapeleka kuni kwa maskini usiku, watu wasimuone, ile ikhlasu aliyokuwa nayo. Ilikuwa sahaba anakaa anashuka, anasoma Qur'an, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahman. Hodi hodi, ukigonga tu anafunika lile shuka, karibu karibu, vipi? Anajifanya kama anashona shona, usimjue kama akasoma Qur'an. Mimi na wewe ukigongea nganga hodi, unaongeza sauti, inna jahannama kanat mirsada litaghina ma sheingia, tunafanya muraja, akujue nani? Sasa jamani ni sasa katika jambo kama hili yule bwana anaambiwa wewe nani? Asema Allah na mtume wanajua. Ila mmoja alimtambua, aliona ule weusi wa mkono wake.
Basi Mtume yule bwana alivyokufa asema raaitu min hur al-aini yatazaharani fi jambaihi, niliona wanawake wa peponi wakimpapasa katika mbavu zake. Angalia masahaba hawa walifanikiwa. Mtu anakwenda asema ana ajidu riha aljanna, naisikia harufu ya pepo inanukia. Allah. Sasa tena sasa hivi naanza kupata hamu. Kuna jambo nalisema la safari hapa, lakini nikirudi nichukue ile hayati sahaba, tuwe tunamsoma sahaba mmoja baada ya mwingine, wallahi tutapata faida nyingi sana juu ya qasas, na watu tuwekee online maisha ya maswahaba. Zamani neema hii nilikuwa nayo kila siku, lazima nisome maisha ya masahaba, sahaba wawili, sahaba watatu, kila siku nilikuwa nikisoma kwa vipande qasasu as-sahaba, maisha ya masahaba na qasasu al-anbiya. Hivi sasa darasa hizi zimepungua, lakini inshallah kheri zitahuika ili tupate kuwaiga na kuwapenda. Tutawapenda sana wanaume hawa. Watu hawajui maswahaba. Mmoja alikuwa ni shekhe mkoani huko, alisikia Abdallah bin Khuzafa as-Sahmi radhiyallahu ta'ala anhu, huyu sahaba Khuzafa as-Sahmi alipofika Roma kufu, anauliza ha, kwani kuna sahaba wengine zaidi ya wale wanne? La haula. Anajua wale wanne, Amir al-Mu'minin Abubakar as-Siddiq, Umar al-Faruq, Uthman ibn Affan, alafu nani mwingine? Ali ibn Abi Talib ni al-Wafi ar-Radhi karrama Allahu wajha. Anajua ni hawa sahaba wako 124,000 sahaba. Mtu ukimwambia nitajie wale tu ashara almubasharuna walobashiriwa pepo wangapi? Wapo 10. Nani? Mtu hafahamu. Lazima mtu ajue masahaba apate kuwapenda. Tusitawilishe mada. Akasema huyu kwa kweli nilimcheleweshea kusema amepelekwa peponi, sababu alitanguliwa nusu siku na wenzie kwenda jihadi. Basi hivyo hivyo walimtangulia miaka 500 kwenda peponi. Kwa hiyo pale kusubiri ilikuwa miaka 500 ya kiakhira iishe ndio naye aje kuchukuliwa. Unaona fadhila ya amali ya ijtimai ni vitu muhimu sana hivi. Sasa pointi ya mazungumzo yangu iko hapa ikhwa, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyesha umuhimu wa watu kuihamasisha na kuitetea dini ya Allah. Sasa basi, kama ameihamasisha hii dini kijumla, ake jukumu la kuihamasisha dini kijumla la kila mmoja. Ndio pale anasema balighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu mimi hata iwe aya moja, lakini baligh. Na yeye ashaambiwa ya Rasulullah, baligh bima unzila min rabbika, na wewe fikisha. Na yeye asema balighu anni walau aya. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa juz'iyatu din na kuna kitu kinaitwa kulliyatu din, sawa eh? Juz'iyatu dini ni vifungu maalum vya dini, haruhusiwi kila mmoja isipokuwa alim. Hii ni kazi ya ulama. Hii ni mandubu, yani nadbi. Hii ni iftiradhi, yani faradhi. Hii ni sunna, hii ni ibaha, jambo la mubaha, si kila mtu atavuruga. Hii inaitwa juz'iyatu dini. Lakini kuna kulliyatu dini, yani kuihamasisha dini kwa ujumla. Man dalla ala alkhairi kafaili, yani njia yoyote utakayoitumia kumwelekeza mtu kuupenda Uislamu wake, tayari wewe ni mtu wa harakati. Kwa hiyo ukiwa unaweza kufikisha kwa kusema, kwa kutoa mali, kwa mchango wa mawazo, hii yote ndio tablighi, ndio kufikisha, na wewe unakuwa mtu bora. Kwa hiyo kila mmoja afikirie kwa siku dini nafikaje. Hapa Mtume amempenda Jaafar, lakini bado ule hamiyatu dini, umuhimu wa dini, bado akamtoa pamoja na kundi na kaenda kufa. Leo nilikuwa sihamasishi kwamba watu kufa. Lengo langu ni hivi, a'tadhar, na toa udhuru. Allah ndo shahidi, nilikuwa na nia thabiti sana ya kwenda Maka kufanya ibada ya haji, lakini na kumzuru Bwana Mtume, na hii ni awal marra. Unajua watu wengi wakiona Sheikh Othman bado hajaenda Maka huona ni kituko, lakini Waswahili wanasema siri ya mtungi Aijuaye kata. Sawa eh? Inapendeza sana. Magrupu ni mengi sisi yametuzunguka. Magrupu ni mengi yametuzunguka, na hata mimi yashawahi kunaambia, shekhe, twende ukawe kaida, utoe irshadati, ueleze watu huhiji hivi, fadhila. We hauwi mtu wa kawaida kwa sababu utakuwa unafahamu yale unayoyafahamu. Kwa hiyo tukikutia katika hili ni bora. Kwangu mimi haikuwa bora, isipokuwa nilikuwa nataka hii nguzo hii. Katika dua nilizoziomba zamani, nilimwomba Allah mambo mawili: katika uhai wangu nijalie nitoe zaka, lakini katika uhai wangu nijalie kwa mali yangu nitimize ruknu min arkani lislami khamsatun wa hiya hija, haji, na kwamba unijalie kwa mali yangu mimi niende hija, kwa mali yangu mwenyewe niende hija. Nitafarijika sana Mwenyezi Mungu ukinijalia haya mambo mawili. Ama Maka, mimi kama nkwenda ilikuwa siku nyingi, nimeenda sehemu nyingi, ila Maka sijaenda. Hata pia zilikuja issue za kwenda kudrive kule, na mimi ni dereva wa maroli, naendesha maroli, naweza vizuri. Nikapata full information, lakini nikawadifai wenzangu, nikamwambia hapana, nendeni nendeni. Lakini baadaye pia nilipata issue sehemu inaitwa Damamu pale Maka. Twende Damamu pale kuna kamsikiti kama tajiri, sijui hivi, angalau sijui apatikane mwadhini, sijui nini. Zikaja zote nikachunguza, ni ukweli. Lakini mimi nikasema sitoenda kwa mwadhini wala imamu kule kwa ajili ya kwenda kuwatumikia matajiri. Nitaenda hapo Maka, ni petu Maka, wala si pa watu wengine, na tunaomba tufie hapo Mungu akipenda. Lakini kila dua ni kukubaliwa. Lakini nilishasema inshallah uzeni uzeni ndo nikafe, sio sasa hivi. Maana niliona watu wasema shekhe, walishasema ukienda ufe, sio sasa hivi. Sasa nikianza kufa sasa hivi na mimi nitakuwa naogopa sasa kwenda. Sio sasa hivi, kufa kuwepo, lakini Allah atuwekeweke, tutangaze tangaze dini yake na tule tule kidogo maisha na umri, tujukuu tuozeshe, halafu tufe. Halafu tufe. Kwa hiyo tulul umri, ziko dua za kuomba pia tulul umri. Sasa kupitia ahwali hii nikatia nia mwaka huu, japo maandalizi naona kama hayajao uzuri, lakini tayari ile hamasa yake imekuwa kubwa. Basi nikakusudia nikaenda Kenya nikijua muda upo, lakini kwa kweli kurudi lile kundi nilolikusudia limeondoka, na ndo ni mgeni tena. Hata kama wajua, si kwamba ukifika kule sasa, kwa sababu umeyasoma kwenye Bulughul Marami, amakin alhaji, vituo vya haji atafanya nini, vituo hata kama, lakini si lazima ukaoneshwe kwamba bwana, ukisikia Arafa, Arafa kwenyeni hapa, si kwamba kwa sababu umesoma tu ukifika utapata. Lazima uoneshwe na lazima uambiwe haya ndege yatua wapi, mwafikia wapi. Huwezi kupanda ndege kikawaida tu ukaenda, utapata tabu sana, na pengine usishiriki hata hiyo hija yenyewe. Sasa kupitia hili nimeachwa, lakini kwa nia yangu nishahiji zaidi hata mara 10 sasa, kwa sababu mapenzi na nia hiyo ninayo. Sasa kupitia dharura ile nikashabihisha kisa nilichokitoa kama kisa cha Bwana Mtume rehma na amani juu yake. Amerudi Jaafar akampeleka sehemu nyingine, na hivi sasa mimi najipeleka. Niliombwa mwaliko mkoa wa Singida, tena vijijini, Idi, yani tuiache Idi mjini hapa kuna watu wengi. Nikaombwa hutuba ya Idi na hutuba ya Ijumaa na mazungumzo sehemu hiyo Singida, sehemu ambayo wala si mashuhuri, lakini nilisema inshallah mimi Idi hii nitakuwa na ngurumia Maka. Imefeli basi mcheza kwao hutuzwa. Mi Tanga bwana Idi, shekhe fanya hivi, nikamwambia inshallah hii Idi ndogo naenda Tanga, nikafanya hivyo. Ama hii Idi kubwa inshallah kheri.
Tutakuwa pamoja kama sijaenda, lakini sijui kama sijaenda. Sasa sijaenda, itabidi nitekeleze ile ahadi yangu. Leo ni tarehe ngapi leo?
Tarehe 6.
Leo tarehe 6 mwezi wa 7. Ina maana kesho tarehe 7 mwezi huu wa 7, ambayo itakuwa ni siku ya Jumaa ngapi? Alhamis.
Alhamis kesho.
Ni siku ya suna kusafiri. Nitatawakal, nitamwomba Mungu japo sijapumzika, lakini Alhamisi nitakwenda. Ijumaa nikafanya khutba, Jumamosi nifanye mazungumzo ya kina mama, Jumapili tuswali pamoja Idi, nitoe khutba pale, kisha Jumatatu Allah akijalia kheri nitaanza safari yangu ya kuja hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni vizuri safari zangu nikazieleza, kwa sababu siku hizi safari zangu hazijawa za kimya kimya, kwa sababu kuna watu wananiandama, wananifuata kwa mambo mengi. Kwa hiyo kupitia fursa hii niwaambie watu ambao wako Singida, inshallah wale ambao wanataka kuniona, fursa ndo hii. Na mkoa wa Singida ni mkoa ambao naweza kusema naujua kuliko mkoa wa Tanga nilozaliwa, kwa sababu ni mkoa ambao nilishafanya harakati za kidini, nilishakaa mwezi mzima wa kutosha kabisa, lakini baadaye nikaongeza na siku 10 kijiji hadi kijiji, sabilillah liintishari lislam, sawa, kueneza mambo ya dini. Kwa hiyo nashiri ya dawa nimeifanya pale, kwa sababu wanasema dawa au dini inakwenda kwa mambo muhimu. Jambo la mwanzo iqrar al-ubudiyya, sawa, iqrar la ilaha illallah, tariqatul ubudiyya, njia ya kuabudia Muhammadur Rasulullah, idharul ubudiyya, kutangaza ubudia, sala, alafu baada ya sala takwiyatul ubudiyya, kuitia nguvu ilmu maa dhikri, kwanza ilmu, alafu maarifatul ubudiyya, ujuzi, lakini pia hifadhatul ubudiyya, ikram njema. Mwisho kuna nashri al-ubudiyya, kutangaza. Kwa hiyo nilikwenda kule nikafanya harakati. Kwa hiyo na ahbabu wengi na alkhilla wengi, kwa hiyo wajue na wananifuatilia sana, wakipata klipu hii inshallah wanione. Nitapita Singida mjini, nitapita mpaka sehemu wanaenda wanasema Jeneri, mpaka Unyakumi huko tutafika. Alhamdulillah, pia huko tutafika katika harakati hizi za kidawa. Tunachoomba ni dua zenu. Naomba nitoe taarifa hiyo ili dua ninazoombewa huko haji huko, tuletee maji ya Zamzam, tuombe dua, tuzihamishe kwamba na mimi nahitaji dua za mahujaji, sikuwafikiwa. Lakini nimalize kwa kusema an-niyatul mu'mini khairun min amalihi, amania ya muumini ni bora kuliko hata kile kitendo. Yani kwa mujibu wa maneno haya, ile nia yangu imekuwa bora kuliko lile tendo, kwa sababu lile tendo ngenda pengine kichwa kingefura, japo si dhamira yangu, pengine ingekiharibu ikhlasi ingeharibika. Ndio maana kila mwisho wa amali huwa tunamaliza na istighfar, kwa sababu tunaharibu haribu. Kimaliza sala unafanya istighfar, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. So kupitia ishu ya namna kama hii, ni amali zote, kila amali tumalize kwa istighfar. Mwenyezi Mungu atuwafikishe turudi Singida salama salimini, lakini pia tukirudi tuendelee na majukumu na dua, na atuweke atuazime pumzi mwakani inshallah. Si mimi tu, hata walionisikiliza hapa na wengine watakaosikiliza klipu hii, Allah awafikishe nao waende Maka. Fursa hii kujihusia nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu, tunaweza tukaanza kumekiti kuanzia sasa. Tuanze kumekiti kuanzia sasa, mwakani twende hija. Maneno yangu ya mwisho, kama Allah atajalia, Idi itakuwa Jumapili, kwa hiyo Arafa itakuwa lini? Itakuwa Jumamosi, sawa? Inshallah tuwe makini sana na Arafa. Suila Rasulullah an saum yaumi al-ithnain, aliulizwa Mtume saumu ya Jumatatu, asema dhalika yaumun ulidtu fihi wa bu'ithtu fihi au unzila alayya fihi. Saumu ya Jumatatu nafunga kwa sababu ni siku nilizaliwa, ni siku nilishushiwa wahai, na ni siku mimi Rasmi lilifanywa Mtume. Jumatatu ndo iloshuka Qur'ani. Ile Iqraa, ujue siku yake ilikuwa yaumal ithnain. Wasuila an saum yaumi Arafa, akaulizwa saumu ya Arafa, asema yaumun, ni siku ambayo mtu atakaifunga basi tukafira sanataini madhi walbaqi, ni saumu ambayo inafuta madhambi ya mwaka uliopita na ujao. Na hapa kati tuna madhambi haya. Madhambi yangekuwa yananuka tusingesogeleana, lakini siku ya Kiyama madhambi ya uzinzi yatanuka, madhambi ya wizi yatanuka, madhambi ya liwati, na watu watachomwa na madhambi. Sasa ofa imekuja, sisi ambao hatukubahatika kwenda huku, maanake alokwenda Mtume asema alhajjul mabrur laisa lahu jazaun illa aljanna. Watu wa Masri wasema illa aljanna, illa aljanna, wanasema hivyo. Hija iliyokamilika wao hupenda kusema ga. Hata mmoja nilimuuliza le takuluna ragab ragab, kwa nini mnasema hivyo? Papo hapo akaniuliza mangala la kazali alokuambia hivyo ni nani? Nikamwambia hapo kwenyewe ushaniambia mangala la kazalika tayari. Sasa kupitia jambo hili wenzetu hija nzuri watapata pepo, na sisi tupate msamaha wa madhambi kwamba inshallah hujafunga hizi siku zingine, siku ya Arafa isikupite kwa gharama yoyote, na kwa sababu kitu kinajirudia mara moja, hata tukiwa safarini tuitilie ule umuhimu wake. Mwenyezi Mungu atukubali. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.